Soma pia kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3 au Jérémie chapitre 33 le verset 3. Biblia inasema Mungu naye akamjibu kwa maombi yake ya sura ya 15, anasema: invoque-moi et je te répondrai, je t'annoncerai des choses cachées que toi tu ne connais pas. Haleluya kanisa. Kanisa, tuko pamoja? Unanisikiliza ile jibu ambayo Mungu alimwambia? Alikuwa nabii, lakini kuna mambo yenye alikuwa anaishi nayo yeye pekee nabii hajui. Au nifuate? Kuna mtu amenielewa? Ni nabii. Nabii ni nani? Ni muonaji anayeona mambo yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Lakini hapa sasa alikuwa haone. Mungu anamficha siri ya maisha. Ndio maana wanasema mganga hajigangaki mwenyewe. Pana mambo mengine kusudi ufunguliwe, hauwezi funguliwa wewe mwenyewe, hauwezi barikiwa wewe mwenyewe, hauwezi inuliwa wewe mwenyewe. Inabidi pia mtu mwingine kama wewe akuwe pale, awe mlango wa baraka na kuinuliwa kwako. Mwambie aliye pembeni yako, mwambie uko wa maana kwa maisha yangu. Sema sauti kubwa, mwambie wewe ni wa maana kwa maisha yangu. Na umwambie tena, usinidharau, niko wa maana kwako. Hey, naomba umwambie usidharau. Pana mahali pengine hautaweza, inabidi jirani yako akusaidie. Pana mengine ambapo hautaweza, inabidi kuwe mtu afungulie mlango. Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu anaitwa Yusufu. Haleluya. Yusufu alikuwa na ndoto ya kiunabii. Yusufu alikuwa na ndoto ya nini? Ya kiunabii. Lakini kusudi ile ndoto ya kiunabii itimilike na ivale mwili, iliomba Mungu tena ambebe karibu na mtu mwenye iko na ndoto ya sasa yake. Nimesema kwamba alikuwa na nini? Na ndoto ya kiunabii ya kwamba ndugu zake watapiga magoti, ya kwamba Yusufu atainuliwa. Alikuwa ametembea nayo, lakini kusudi hii unabii itimilike, Mungu ilibidi amkutanishe na mtu mwenye iko na nini? Na ndoto kama yake. Na ni mtu gani? Ni Farao. Farao naye iko na ndoto naye, lakini ndoto yake haina nini? Haina utafsiri. Na huyu ana ndoto lakini bado haijafanya nini? Haijatimilika. Sasa Farao na yeye kusudi ndoto yake naye tafsiriwe, ilibidi Mungu amuweke karibu na mtu aliye na ndoto kama yake amtafsirie. Ndio maana nimeomba katika mwaka huu Mungu asikusogeze karibu na mtu yoyote, lakini Baba akusogeze karibu na mtu aliye na ndoto kama yako. Mungu akusogeze karibu na mtu aliye na baraka yako. Mungu akusogeze karibu na mtu aliye na nyota kama yako. Hapana tembea na watu ovyo ovyo katika mwaka huu. Oh my God. Nimesema usitembee na watu ovyo ovyo. Tembea na watu ambao wanakufanana. Tembea na watu ambao wana vision kama yako. Tembea na watu ambao wana mpango ya maisha kama yako. Katika mwaka hii una mpango wa kujenga nyumba ya ghorofa. Mungu akusogeze karibu tu na ule mtu aliye na mawazo ya kujenga mtu wa nini? Wa ghorofa. Mwambie watu nini? Mwambie aliye pembeni yako, mwambie jitenge na watu hawana faida kwa maisha. Oh my God. Ona mawazo ya nini?